أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa leo twaingia katika darsa yetu ya 26 katika mfululizo wa darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa kuanzia jana tulianza sehemu yetu ya mwisho ya 4 katika darsa hizi ambayo yauliza vipi tutaboresha nguvu na uwezo wa akili na uwezo wa kufikiri. Na tukazungumzia mengi jana. Nataka tuande pale tuliposikilia kwamba mara nyingi au tatizo kwa mtazamo anavyozungumza Sheikh Hassan Safar upo katika pingu, nyororo ambazo zimetubana, na lau zitatolewa pingu hizi na nyororo hizi, basi mwanadamu kimaumbile ana uwezo amepewa na Mwenyezi Mungu mkubwa wa akili na ana uwezo mkubwa wa kufikiri, aweza kutembea kufika mbali, kama vile tulivyoona katika jamii ya jahilia ya Makka na ya Jaziratul Arab, vile ilivyoweza kubadilishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, bila ya kuzivunda hizi pingu na bila ya kukata hizi nyororo, masuluhisho mengine yote yatakuwa ni masuluhisho kama anavyoyaita Sheikh Hassan Safar, janibia, shaklia, dhahiria, ni masuluhisho ya pambizoni, ya uraka, ambayo hayagusi, anavyosema hayawezi kugusa asbabu halhaqiqiyya waljudhuri almumtadda fi a'maqi hayati ash-shu'ub, hayawezi kugusa sababu za kihakika na mizizi imezopiga katika kina cha mataifa yetu na jamii zetu. Ndugu zangu, Shekhe atupa mfano hapa kidogo kabla ya kuingia kwenye mada yetu ya leo, ni kuzi-identify sasa hizi pingu. Asema innaka law qayyadta shakhsan, wewe ukamtukua mtu ukamfunga bilhadidi, Warabatahu rabtan wathiqa, ukamfunga kwa chuma cheni yani na nyororo, na ukamfunga kamba vizuri. Kisha atuambia thumma sarakhta bihi, kisha ukasimama ukampigia mayowe kwa sauti yako yote, ukimwambia qum, taharrak, urkudh, simama, taharrak, kimbia, tembea. Auliza suala, fahal yaqdiru ala alistijabati walintilaq, ataweza huyu mtu kutembea? Ataweza kukuitika mwito wako? Ajijibu asema bitabii kalla, bila shaka haiwezekani, isipokuwa tu aweza kuitika mwito wako na aweza kutembea idha stataa tahtima quyudihi wa fakka aghlalihi, wakati tu atakapokuweza kuzivunda zile pingu na kufungua zile nyororo. Aendelea, nataka kidogo mumsikilize hapa, kuna mafundisho mazuri sana tuweza kufaidika nayo katika jamii yetu. Asema kad yukhtiu tafkiruka, mara nyingine wewe utakaye kumsaidia yule aliyefungwa pingu, huenda fikra zako zikakosea, ukafikiria nini? Asema fatatasawara anna sababa adami intilaqihi, ukafikiria kwamba pengine kushindwa kwake kutembea ni nguo zake, hana nguo mzuri mathalan, ama nguo zake ni matambara, au ukaona sababu ya kutetembea kwake, anaposema Sheikh Hassan Safar, ni faraghu jaibihi, mfuko wake ni mtupu. Sasa ukafanyaje? Fatuqaddima lahu thawban jadidan nadhifa wa tulbisahu iyaha au tajmaa lahu nuquda wa tudia fi jaibihi, ukamnunulia nguo mpya ukampelekea na ukamvisha, sio ukampa tu, pengine na ukimpa sivai mwenyewe, ukamvisha, ukakusanya na senti na michango ukamtilia mfukoni. Kisha ukarudi ukasimama ukamwambia tena, watasrukha, ukapiga mayowe. Sasa ushamnunulia nguo mpya, ushamvisha nguo, wewe ulifikiri tatizo ni nguo, ushamkusanyia pesa ukamtilia mfukoni kwa sababu wewe ulifikiri tatizo ni pesa. Kisha ukarudi tena, fatasrukha, ukampigia ukee, ukamwambiaje? Intaliq, urkudh, inuka, tembea, taharak. Auliza Sheikh Hassan, hal sayantaliq? Hal sayataharak? Bitabii kalla. Kwa nini? Kwa sababu wewe wamwetea zitu, wafikiri ndio tatizo lake, kumbe tatizo lake liko mahala pengine. Na hapa kidogo nataka kutoka kwa Sheikh Hassan Safar, sasa tuje kwenye jamii yetu kidogo, na mimi niongeze mfano. Leo mfano katika jamii yetu, ima hapa mjini Lamu ama pwani ama Waislamu, moya katika changamoto inayotukabili au matatizo yanayotukabili ni matatizo ya education katika kuperform. Na alhamdulillah kuna mwamko na twajaribu na twenda mbio, na tulivyokuwa kabla sivyo tulivyo sasa. Tumeadi kitu lakini bado hatujaweza kunyanyua mustawa ule unaotakikana. Mara nyingi sote twajiuliza sababu nini? Mimi nakumbuka, sitaki kutaja jina, katika baadhi ya wanasiasa baada ya kupatikana uchaguzi ukashindwa, nilimwandikia barua hapa kwetu la kama maoni kuhusu masala ya elimu. Maoni niliyomwandikia, maoni yangu nilimwambia pana umuhimu sana tutafute wataalamu na wenye ghera ya huku kwetu na wenye asili, tutengeneze jopo au yeye atengeneze jopo la watu 5, la watu 7, la watu 10, ile kwa kadiri ambayo tutaona sisi itafaa. Kisha jopo lile, kabla hatujaenda kwa assembly kutengeneza Sheria na kupeleka proposal na tujenge skuli ama tuongeze facility ama sijui tuweke madeski ama tununue zitabu ama tuwanunulie vijana uniforms ama ziatu, endelea mpaka mwisho. Kabla ya hayo yote, kwanza kupatikane jopo literemke ground, lipowe, kama ni miezi 3, ni miezi 6. Hatuna haraka kwa sababu haya tutakao kuyafanya huku nyuma tumeketi miaka 10, 20, twaporomoka kielimu. Hili jopo lende litumie mwongozo na misingi ya kielimu ya kisawa sawa katika kufanya research, na ni watu wataalamu, na ikizidi tuongeze na wengine wafanye research ya kisawa sawa mpaka watuijie na sisi watuambie tatizo ni hili. Sasa wakisha kutuambia tatizo ni hili, sawa, laweza kuwa ni moja, yaweza kuwa ni mawili, yaweza kuwa ni matatu, watuambie A, B, C, D, haya ndio matatizo. Kisha na haya ndiyo mapendekezo ambayo sisi twayatoa yafuatwe kama policies za kutatua tatizo hili. Kisha hii document iliyotengenezwa kitaaluma na iliyofanywa research sasa ipelekwe kwa assembly mathalan, ijadiliwe na wanasiasa wetu, ikabidhiwe wizara husika. Sasa kupitishwe budget na kupitishwe mikakati kwa mujibu wa haya mapendekezo ambayo yatoka kwenye research ya kielimu. Lakini tukija tu mfano kama leo vijana wetu hawafaulu na watengenezewe madeski, twawapekea. Vijana wetu hawafaulu na wanunuliwe uniform, twawapekea. Vijana wetu hawafaulu na kugawanywe chakula kwenye mashule, wapekewe zakula, twawapekea. Hunu utakuwa ni kama mfano wa Sheikh Hassan Safar anaotuambia umekwenda kumdirika mtu ufundiwe cheni, ametiwa kizioni sawa sawa kwa nyororo na kamba, kisha wewe umeketi sasa utamsaidia vipi? Ete chakula, ete misaada ya chakula, poe chakula, poe bandali za unga na bandali za mtee. Huyu tutamsaidia kwa nini? Huyu ataka asaidiwe pesa, twendeni tukazenge donors, kutengeneze zama, tuje tulete misaada ya pesa. Yule hawezi kuperform. Kwa nini hawezi kuperform? Kwa kumnunulia uniform nyingi, wala kwa kumpelekea chakula kingi, wala kwa kutengeneza madeski mingi, kwa sababu sisi hatujalijua tatizo lake ni nini, na pengine ana nyororo na zile nyororo hatujazikata. Hata ile uniform mpya ulompa hawezi kuinua mikono yake kuivaa mwenyewe. Mwisho atakwambia, ukimuuliza nimekuletea uniform mpya, mbona huyaivaa? Atakwambia mimi siyapata mtu akuya kunivisha. Toba, mimi natoa mifano na mtaiona kwenye jamii. Mtu aweza kupekewa mpaka mlangoni, kisha akarudi akakwambia lakini siatiliwa ndani. Bana, kuna chakula cha msaada. Mimi sikupoa senti za hamali. Bana, kuna kadhaa. Sasa kutaanza lugha hizi. Hapa ndipo anapolenga Sheikh Mudhaffar. Sasa asema juhudi zote hizi, auliza suala. Wengine hunena kwamba tatizo ni uchumi na tupewe pesa. Hatuadi kitu. Wengine hunena na tupewe nguo, wengezwa nguo. Nguo hapa maana madeski, facilities yani. Hatuadi kitu. Wengine wanena kifungu cha tatu ni alkhibratul ilmiya. Sisi hatuna walimu wazuri mathalan, sisi hatuna wanafikra wazuri, wasomi wazuri ambao waweza kutusaidia katika mwamko wetu. Sheikh Hassan Swafara auliza swala hili, walakin ma qimatul mali wal khibrati al-ilmiya fi ajwa'i at-takhallufi wal inhitat. Pesa, uchumi, facilities, wasomi wana fikra, wana thamani gani watakapokuwekwa katika mazingira ya takhalluf yaliyotiwa chini? Watafanya nini? Ndio aja asema, ndio leo twaona katika ulimwengu, yeye azungumza kwa mustawa wa ulimwengu wa Kiislamu na sisi tunaweza kuyaona matokeo yake huku. Asema leo sisi twaona wale walosoma wakafika katika kiwango kikubwa cha fikra washindwa kurudi kuishi katika mazingira yao. Ndio asema watakuwa ni mmoja katika aina ya watatu. Tutasomesha sana, sisi tutaona suluhisho ni kuongeza degrees ziwe nyingi, suluhisho ni kuongeza masters ziwe nyingi, suluhisho ni kuongeza PhD. Suala, huyu mtu ambaye amesoma mpaka akapata PhD, Utamletaje kwenye mazingira ya watu ambao watiziwe cheni shingo zao na mikono yao na maguu yao na hawaoni mbele ya mato yao, aweze kuishi katika mujtamaa ule? Sheikh Hassan Swafara uliza hivyo. Ndio asema utaona leo mabongo yetu ya Kiislamu, mabongo yetu ima yatakuwa moya katika watu watatu. Wa kwanza asema ima, na wanukulia maneno yake muyaone na uzito, asema imma an tantakila litaisha fi duwali wal mujtamaati almutaqaddima kama huwa alhalu alana, ima yatagura mabongo yale, na hili ni tatizo leo la somo katika ulimwengu, huitwa kugura mabongo, hijranul admigha. Mabongo mingi haya yako ni nde. Ima yatagura, yatakwenda kwenye mujtama usokuwa na pingu, mujtama uelewao thamani ya mwenye fikra na thamani ya mwenye elimu, watakwenda zao kule, ndio wataweza kufanya kazi. Sababu huko atakuja kutiwa kwenye toto za mahamri na bajia na chapati. Sasa theory zake zote za kiuchumi, theory zake zote za kisayansi, theory zake zote atakuja kuteremshwa kwenye barabara, kwenye mambo ya kipuzi. Sasa tatoka. Na ndio leo mabongo yote. Sasa sitaki kusimama kidogo. Wakati kulipoanza hii matatizo ya hili janga la corona, watu wakawa kuuliza, na mmoja ni mimi niliuliza, Waislamu wataalamu wao wako wapi katika research za kutafutwa liqah, kinga au dawa? Siku si siku kuna clips za tembea nikatumiwa na mimi. Kuna mmoja shekhe simjui ni wa wapi, azungumza kwamba si kweli haya maneno, Waislamu ndio wako safu ya mbele katika kupambana na hili jangwa. Sasa kafungua masikio, mimi pia nikataka kujua, nitakujua maina. Akitaja huwataja Waislamu walioko Faransa, akitaja hutaja Waislamu walioko Amerika, akitaja hutaja Waislamu walioko Ujerumani. Yani bongo la Uislamu, lakini mazingira yaliyoyua kulitumia bongo lile si ya Kiislamu. Kwa hivyo tusijivunie nao wale. Kama juzi nimesoma habari kwamba Trump amemtagua mmoja, sijui ni Mjordan ama ni Mtunis, Mwarabu Muislamu, ndo amemweka kwenye kitengo kikubwa na ni mtafiti wa kibiology katika masala ya virusi na mambo ya kuambukizana haya na nini. Sasa sisi tuinuke tunene, umeona mtu wetu ule, mtu wenu ule akia kwenu mpige kwa majiwe nyinyi. Mtu wenu yule hamunthamini akiwa naye, yule si wenu sasa. Kwa sababu fikra ni mazingira babangu. Ikiwa hakuna mazingira ya kuipokea fikra, haina maana fikra ile. Ndio utakuta leo Sheikh Hassan asema mabongo mingi tutayasomesha, yakifika kwenye wakati wa kutaka kutumika, yakija huku ground kwetu hayapati mazingira, yatakimbia, yatakwenda kutafuta mazingira. Kisha sisi tutabaki kujisifu, muona mtu wetu ule, umemuona nini? Nakumbuka mfano hapa, sitaki kuwapigia mifano mingi, nakimbia, lakini naukumbuka mfano wa shekhe wetu, Mungu ampe afya na uzima, Sheikh Abdullah Nasir. Katika mifano yake siku moja nilimsikia kitambo akitoa khutba akisema kwamba hii fikra ya yetu tunataka tuiangalie sana. Si tupenda sana kunena mbunge wetu ule, mwi wetu, sijui nini yetu. Akatoa mfano wa ule dereva alokuwa akipeka gari kwenye kampuni ya tajiri. Yeye ni dereva tu ameajiriwa, lile gari ni kipande cha gari, sijui magari ya siku hizi ya ghali wankuloia, sisi tunakumbuka mambo ni Benz nini. Leo kuna magari tungu nzima yametolewa mpaka milioni sijui 70 80 huko mpaka 100 ya upeka hilo gari. Si lake lile gari la tajiri, yeye huenda asubuhi kapewa funguo, katoka vijana kapeka skuli, karudi huku. Lakini Waarabu hunena hii changu husihi kwa akalu itibar. Ni rahisi sana kitu chochote kusema nchango. Tawe ukisafiri ukapanda basi la Tawakkal si lako. Ukisikilia mahala mkashuka kula, mfano kama Garseni, mara mtaulizana gari letu limeondoka. Walishakuwa lenu lile kwa kadiri ya wewe kupanda kwenda Mombasa ama sijui nini yetu. Sasa ule bwana akaokezie barazani, mara lile gari likapita alipekalo ambalo si lake, ukeze na marafiki zake, kisha akamwambia jamaa, gala gari yangu ile. Jamaa kashtuka wote akimwangalia yeye mwenyewe hali aliyo.
Wakaliangalia na lile gari lililopita, mpaka mtu anene lile gari langu si masala. Sasa hunu ndio takriban mfano wetu. Mara nyingi tunapoona mtu amefaulu kule Ulaya ama ametoka kwenye mazingira amekwenda mahali amefaulu, ndio kila mmoja huanza kunena ule ni mtu wetu bana, ule kutoka kwetu, ule kutoka kwenu mlimkosa vipi? Na lao angelikuweko mngelimtumia vipi? Hii ni nukta kwanza. Sasa Sheikh Hassan Swafaa asema haya mabongo tutakayokuyasomesha pia, tukaona sisi suluhisho ni uchumi, tukaja tukatoa misaada, tukawapa watu nguo, tukanunua zitabu, tukatengeneza madeski. Au tukaona tatizo ni mabongo ya wataalamu, tukawasomesha. Asema hawa ima watatukimbia wakikosa mazingira, ikiwa mazingira ni ya pingu ya mtu ukize kwenye kirimba cha futi 4 haoni la zaidi isipokuwa la pale, na amtaka msomi mkubwa ateremke kwenye elimu yake yote amtie kwenye kile kirimba, aanze kutezana yeye kwenye kile kirimba. Ndio asema wa imma antahjura wa imma antarjia fatusbiha juz'an min al-takhalluf. Ima yatagura au watarudi wataamua kuteza chama. Hiyo maana nikina na kuteza chama kwa lugha za kwetu amu zishafahamika. Yani watarudi na wao kuishi kuutumia winga ulioko huku na pingu ziliyoko huku, twendeni kihivi hivi tutezeane. Ikishtuka na yeye ndio umekuwa huongoza mkoyongo wa wenye pingu na yote ziwe zake na elimu yake yote, huimba nyimbo hizi hizi. Ndio ima yatagura yale mabongo au yatarudi yawe ni juz'an minal mujtama'il mutakhallif, yatakuwa ni sehemu katika ile jamii ya takhalluf. Kwa mfano shekhe asema fakam min alimin wa khabirin tahawala ila adatin biyadi almufsidin. Ni wanazuoni wangapi? Ni wataalamu wangapi? Ni wasomi wangapi wamebadilika leo, wamekuwa ni tools katika mikono ya watawala wafisadi. Elimu yake yote sasa badala ya kuja kuuamsha umma wake na kuupeka mbio, hubadilika akangia kwenye mikono ya mtawala, akawa huzitumia fikra kuzipotosha kujenga ufisadi wa mtawala. Yuwaitumia ile ile elimu tulompa na tukaona itakuwa kwetu ni suluhisho, kuja kuzidi kutusambazia ufisadi. Sasa ulikuwa ufisadi ukifanywa kiwinga, sasa huvishwa na aya. Huvishwa na aya sasa, kwa sababu umekuwa na shekhe sasa ule ufisadi. Ukavishwa na theory za kielimu kwa sababu sasa umekuwa na wataalamu na mkatezwa shere sasa, na tukapewa hesabu hizo. Hiyo ni ya pili. Tatu, asema manake msomi tumekwenda kuwasomesha, ima watagura kama pingu haziyavundwa huku, au wakirudi na wao watangia chamani wateze ukuti kwa lugha zetu. Au tatu wasema wa imma antukbata tilkal kafaat, ama watajikunyata, watajitenga, waketi peke yao, waande kuangalia tu kama sinema na wao, kwa sababu walichonacho hakitaki kusikizwa katika ule mujtama, na wao kuingia katika gemu hawataki. Sasa suluhisho lao la mwisho ni kujitenga. Yuko kwenye ile jamii kama hayuko, hajihusishi tena, ayaangalia mambo usimandia wenye kunena kwa mawili mato. Sasa maana yake ataka kutuambia Sheikh Hassan Swafaa, siwarefushie hapa, tunapokuja kumkuta mtu utiziwe pingu, uchumi hautomsaidia isipokuwa ikiwa uchumi ule tutautumia katika mambo ya kumvunda zile pingu, isifahamike makosa. Elimu pia peke yake haitosaidia isipokuwa ikiwa elimu ile itatumika katika ufunguo wa kumvunda zile pingu. Wa ila tutakwenda kwenye matokeo, kila tukiengeza wasomi, kila tukiengeza misaada, kila tukiengeza uchumi, twaiona jamii haipigi hatua, kwa sababu ukiutia uchumi kwenye mkono ya wafundiwe upingu hawezi kufanya kitu. Baada ya hapa sasa turudi kwenye suala letu la kimsingi. Suala lilikuwa ni lini? Ni kwamba vipi tutaboresha uwezo wetu wa akili na wa kufikiri. Nikawaambia kwa mtazamo wa Sheikh Hassan Swafaa, Tufikiri tena upya. Suala la makosa tuulize, kwa sababu kufikiri na akili ni kitu cha maumbile kwa mwanadamu, hakitafuti sababu wala hakitaki kuboreshwa. Kinachotaka kuboreshwa nini? Ni wakati kuna pingamizi, kwa nini akili haifikiri? Tusinene vipi tutaifanya akili ifikiri, Mungu ashaifanya hivyo. Vipi tutampa mwanadamu nguvu ya kufikiri? Mungu ashampa, na nimezitaja zombo tungu mzima. Suala la takaliwe hivi, baada ya Mungu ashatupa hizi zombo zote tulizonazo na ametuteremshia aya tungu mzima kwenye Qur'ani zaidi ya 300 kutusisitiza sisi fikirini, fikirini. Kwa hivyo ametupa uwezo wa takwini, ametuumba ndani, ametupa na uwezo wa tashrii, yani na Qur'ani na hadithi imekuja kutilia nguvu. Kwa nini sisi hatufikiri? Kuna problem sehemu nyingine, ndio hizi ndo ziita mawani. Kuna pingamizi. Sheikh Hassan Safar ameziita aghlal, pingu, nyororo. Sasa suala la kimsingi ni hili, ma hiya tilka al-aghlal, nyororo zinazofunga jamii yetu ikashindwa kutumia akili, ikashindwa kufikiri ni zipi? Tusizungumze sasa umum, twende katika details sasa. Sheikh Hassan Safar asema, kabla sijaingia kuambia hizi nyororo ni zipi, nataka kuambia mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu ama si Muislamu, lakini sisi tunazungumza jamii zetu za Kiislamu, wakati tunapomuona ameshindwa kutaharak na kutumia mambo ya kimaumbile alionayo, ikiwemo ndani akili na fikra na fitra, huyo huwa uko katika nyororo aina tatu. Kwanza tutaka tuzigawanye nyororo zinaomfunga mwanadamu. Kuna nyororo aina tatu kama zile za jela. Nitawapa mifano ya kimaterial, lakini si za material. Kuna nyororo za shingoni, kuna na nyororo za mikononi, kuna na nyororo za maguuni. Tatu hizo. Kuna shingoni na mikononi na maguuni, mtu akifungwa kisawasawa. Na mara nyingine baada ya kutiwa pingu za mikono na lile ringi la shingo, akatiwa na pingu za maguu, huwa kuna na ule ucheni mmoja wa kuunganisha zote hizi tatu. Sasa na Sheikh Hassan Safar asema nyororo zinazoifunga jamii yetu ziko aina tatu, gurupu tatu. Gani? Asema za kwanza ni al-aghlalu al-fikriya au athaqafia. Thakafa hapa si kwa maana ya utamaduni, thakafa hapa kwa maana ya maarifa na elimu. Kuna nyororo za kifikra, hizo za shingoni, za kitwani yani. Mwanadamu kuna nyororo amefungwa za kitwani. Ni zipi nitakuja kuzieleza. Pili asema kuna al-aghlalu nafsiya, za hapa sasa moyoni na nafsini. Kuna nyororo za kinafsi zimemfunga mwanadamu, hizo ni zile za mikononi sisi tulionea. Tatu za maguni sasa. Kuna na al-aghlalu al-ijtimaiya, kuna na hizi nyororo za kijamii sasa. Hizi ni stage tatu. Mwanadamu ataka kutoka kwenye kirimba alichotiwa, atumie akili yake, atumie fikra zake, lakini kila akijaribu kutoka kwenye kirimba kile akuta huku kuna nyororo za kifikra za mvuta asitoke, kuna na nyororo za kinafsi za mvuta asitoke, kuna na nyororo za kijamii za mvuta asitoke. Shekhe, tufahamishe uzuri zaidi. Sheikh Hassan. Sheikh Hassan asema, na kabla sijaenda kimoja kimoja kukijadili, bata niwapeni mfano mwanzo muelewe hii misamiati mitatu na mnukuu yeo moja kwa moja ye. Niwape mfano rahisi na mara nyingi bengi katika sisi, kila mmoja akirudi katika maisha yake ameupitia huu mfano au mithili ya huu. Huu mfano utawafafanulia zitu hizi zitatu zote, nyororo za kifikra, nyororo za kinafsi na nyororo za kijamii. Asema tasawwar nafsaka, hala jisawirishe nafsi yako, jalisan fi qa'ati almuhadharat, uketizie katika holi au msikitini kwenye muhadhara. Watu hapa kwa mamia ama kwa na muhadhir, mashallah, ushuka kisawasawa, kipande cha muhadhara pigwa mbia, manake kuna huyu ni katika wale standards za juu za watu wa muhadhara, kumeyawa pale, na wewe uketizie katikati ya lile holi, Kama kwenye kiti, kama kwenye biswati, kama kwenye zulia. Sawa? Pap, muhadhara dakika 50 au 45. Ikifika kama dakika 15 katikati ya ule muhadhara umepanda kisawasawa, Sheikh Hassan Mudhaffar asema, Sheikh Hassan Safar, hunaka muhimmatun kharij alqaa, pap, kumetokea dharura nje ya lile holi ama nje ya msikiti, dharura ya muhimu tad'uka lilkhuruji. Nataka muyataamali na misamiati yangu ya yana jamanini, muktadhi, yani kwa lugha ya kifalsafa kuna muktadhi sasa ya kusukuma wewe, yataka utoke sasa nje. Sasa dharura gani yoyote za kufikiria? Ima kuna mtu kutoka safari muhimu sana amekuja ataka kukuona, ima umepata habari mathalan, Mungu asitujalie, mtu fulani anayekuhusu ni mgonjwa sana au kadha, yani kuna muhimu sana wewe wataka utoke na uko katikati ya muhadhara, lakini wewe hukutoka, wewe hukutoka. Yani muktadhi ya kutoka iko, lakini hukutoka. Kwa nini hukutoka? Angalia, moja katika sababu tatu. Ima asema una fikra wewe ya kielimu, una fikra fulani ya kielimu, fikra ile ya kwambia hapa maeneo siku hizi ni siku za baridi sana, na pale ndani ya holi uliopo kumewashwa nini? Mahita, kumekuwa joto pale, lakini ukifungua mlango ukitoka nje ya holi huteremka barafu huko nje mathala. Aha. Sasa wewe ukakataa kutoka kwa sababu una imani na fikra inayosema kwamba mtu akiweko kwenye mazingira ya joto akatoka ghafla kwenye mazingira ya baridi, ghafla ikampiga ile, itamsababishia yeye ile wanaoita dharba au sadma hawaia, ule mgongo wa ghafla wa baridi unaweza mara nyingine kukusababishia mafua ya influenza makali sana, unaweza kukusababishia mara nyingine mpaka pumu, mpaka kifua, yani unaweza kuhatarisha maisha yako. Sasa ukakataa kutoka, kwa nini? Kwa sababu ya kulinda afya yako. Kwa nini walinda afya? Kwa sababu wewe una fikra ulisoma mathalan, ama ulimsikia mtaalamu, ama ulisomeshwa fikra ya kielimu inayonena mtu aliyoko kwenye joto akatoka kwenye baridi ghafla, au mtu aliyoko kwenye baridi nyingi akatoka kwenye joto ghafla, huenda akasababishwa maradhi. Kwa hivyo ilokukataza kutoka nini hapa? Ni fikra, ni itikadi, ni imani fulani. Kwa hivyo muktadhi ya kutoka kwenye holi ipo, lakini hukutoka. Kwa nini hukutoka? Ni fikra. Mbali sitaki muangalie fikra ya sawa ya makosa, iwe ya sawa iwe ya makosa, kilichokuziwia wewe ni fikra. Sheikh Hassan hiyo asema hiyo twajiita hajizun fikriyun au mani'un fikriyun. Hicho ni kizuizi cha kifikra, au hizo ni pingu, ukitaka tuziite kwa mustalahi wetu, hizo ni pingu za kifikra. Umekinai na fikra, fikra ile uliokinai nayo ikakuziwia kuitika mwito na kufanya jambo ambalo liko na muktadhi, ukaamua ukaziwia pale pale. Huo ni mfano wa kwanza, na nafikiri mmenielewa fikra vipi inavyomziwia mtu. Pili, asema la, au mfano wa pili huo huo, yani sababu ya pili, wataka kutoka, lakini ukiangalia saa 4 ya usiku, holi liko kwenye mtaa ambao kwamba si wa amani, na mimi kutembea hapa sina gari, pengine kutembea kutoka kwenye hili holi mpaka nifike pale penye ile dharura ni kipande kirefu, na hakuna mtu atakaye kutoka na mimi hapa, kila mtu uko kwenye muhadhara, siwezi kuharibia watu. Na mwenye gari ambao mimi namtumainia pengine anaweza akanipa lifti, siwezi kumharibia muhadhara wake. Sasa ukakataa kutoka. Kilichokukataza kutoka ni nini? Al-khawf. Si fikra hapa sasa. Yeye amepiga mfano wa wanyama, mimi nimepiga mfano wa majambazi na wizi huku kwetu. Kwa hivyo asema fatamtania anil khuruji, kwa nini? Khaufan min adh-dharar, Na hofu ni mambo ya kinafsi, si mambo ya kifikra. Kwa ajili ya hofu ulionayo kwenye nafsi yako ukakataa kutoka, pamoja na kuweko muktadhi wa wewe utoke, lakini mani ikawa ni hofu. Hii twaiita ni hajizun nafsi au mani'un nafsi, au iite ni pingu za kinafsi. Kwa ni mfano wangapi? Mfano wa pili. Kwa hivyo mfano wa kwanza ile kukataza kutoka ni fikra ya kielimu ya kisayansi uloiamini ikakuziwia usitoke. Mfano wa pili ni hali ya kinafsi inayoitwa hofu, ndio ilokuziwia kutoka. Mfano wa tatu, hakuna tatizo la baridi wala joto. Kwa hivyo hakuna fikra yoyote inayokushawishi wewe usitoke. Amani, tuko kwenye kijiji, hata tungu hauwawi. Waweza kutoka hata saa 6 usiku, hata saa 8 usiku ukatembea pweke kilomita 6, hakuna atakaye kukugusa, bali watu watakuandama kukupeka na kukuescort. Kwa hivyo una hofu, sina hofu. Lakini hukutoka. Kwa nini? Takuwa iye. Kwa lugha zetu, kiinuka hapa, pengine ule muhadhira taona madharau haya. Pengine mimi nikiinuka niko katikati hapa, nikipita mbele ya watu kama kuwakosea adabu, kama kuwakera, watu wataniangusha cheo changu, kwa sababu mimi pia katika humui nahesabika katika watu ambao kwamba natambulika. Leo nionekane shekhe mkubwa huyu amekuya kutoa muhadhara, watu wote wamekuya mpaka watini, mimi nimeingia dakika 10 tu, baada ya dakika 10 niinuke nishikendia nende zangu, na nafasi ya kuexplain sina, nisimame mbele za watu niombe jamani, mi hutoka kwa sababu nimepata udhuru, msione ndharau, msione ni nini. Huna nafasi hiyo. Sasa wewe utakapokutoka sasa, mila zile zilizoko kwenye ule mui na dasturi nini za kuangusha wewe, utaziwia pale pale. Sasa huhesabu saa, atamaliza sasa, atamaliza sasa, ndio upate kutoka. Kilichokuziwia kutoka nini? Utashikwa na maradhi ukitoka. Kuna fikra ya kisayansi imekwambia la, kuna mwizi nde, kuna hofu ya kinafsi la. Ni nini? Watu watanena, itakuwa iye, itaonekana mimi siheshimu mila za watu, itaonekana mimi silindi dasturi za watu. Hapa ndipo tunaposema kizuizi kilichokuziwia wewe kutoka, pamoja na kwamba muktadhi ya kutoka, wewe umeitwa salamu mathalan, kuna jambo muhimu, muktadhi iko, lakini kizuizi kilichokuziwia kutoka ni dasturi, mila na mwenendo wa kijamii. Na hizi ndio anazoziita Sheikh Hassan Safar al-aghlalul ijtimaiya. Kwa hivyo tumepata pingu ziko aina ngapi? Tatu, na nafikiri huu mfano umewafafanulia vizuri sana. Kwa hivyo pingu zinawaziwia watu kutumia akili yao na kutumia fikra zao. Pingu zinaowafanya watu washindwe kuboresha uwezo wa fikra zao na ubunifu wao ni pingu aina tatu. Kuna pingu za kifikra, kuna na pingu za kinafsi, kuna na pingu za kijamii. Sasa tukishakufahamu haya, twataka tuziingie sasa kimoya kimoya katika hizi pingu tatu. Taban leo nitaanza na fikra na sidhani kama nitaweza kumaliza, na Mungu akitupa uhai na uzima, kesho na kesho kutwa tuzimalize hizi mbili, na katika kila kimoya sasa tukieleze kwanza kielimu na kinadharia, kisha tujaribu kukipigia mifano minne mitano katika jamii yetu, na tutasameheana kwa sababu kuna mahala patakwenda kugonga, paweza kunigonga mwenyewe mwenye kunena, paweza kukugonga wewe unisikilizao, paweza kumgonga mwingine hata asohusika hapa, lakini ukweli wa mambo na hali halisi ni hiyo, na ikiwa mimi ni mmoja wenu katika hizi jamii tunazoishi. Kwa hivyo tuanze na aghlal za kifikra kwanza. Nafikiri mmenielewa. Tuko na pingu za kifikra, tuko na pingu za kinafsi, tuko na pingu za kijamii. Pingu za kifikra ni zipi? Kabla ya hapo pana kitu muhimu tutataka tukiasis ambacho Sheikh Hassan Safar amekiasis kwenye hizi pingu za kifikra, na katika kila pingu tutaasisi msingi. Kwanza msingi anaoasisi Sheikh Hassan Safar asema Katika mambo yanayomtofautisha mwanadamu na mnyama, katika mambo mingi, lakini moja katika jambo linamtofautisha mwanadamu na mnyama ni kwamba mwanadamu matendo yake na harakati zake na nyendo zake ni mazao ya fikra zake na anavyofikiri. Narudia, kimoja kinachomtofautisha mwanadamu na hayawani ni kwamba msukumo unaompa mwanadamu kufanya matendo au kutukua msimamo au itijahi yoyote, suluki yoyote katika maisha yake ni mazao yale ya msukumo wa fikra zake. Kwa lugha fupi, anavyofikiri mwanadamu ndivyo anavyotekeleza huku nje matendo yake, kinyume cha mnyama. Mnyama matendo yake na nishati zake ni mazao ya ghariza zake ambazo hana uamuzi nazo. Lakini mwanadamu matendo yake ni mazao ya fikra zake ambao ana uamuzi nazo. Kwa hivyo ndio asema Sheikh Hassan Safar, ndio utakuta leo mwanadamu kwa kuwa matendo yake yapekwa na msukumo wa fikra ya develop, lakini wanyama kwa kuwa matendo yao yapekwa na msukumo wa ghariza hayabadiliki. Kama nilivyowaambia, nyuki ataiunda sali vile vile ila yaumil qiyama, lakini mwanadamu nyumba aloijenga kabla ya miaka 1000 ni tofauti na nyumba anaoijenga leo. Briji aloijenga kabla ya miaka 1000 ni tofauti na briji anaojenga leo. Wahakadha endelea. Gari alolitengeneza kabla ya miaka 100 ni tofauti na gari anaolitengeneza leo. Simu na kompyuta alotengeneza kabla ya miaka 20 tu ni tofauti na simu na kompyuta anayotengeneza leo. Lakini tungu nyumba anayoijenga kabla ya miaka 1000 ni ile ile anayoijenga leo. Ukiuliza tofauti ni nini? Huyu matendo yake ayafanya kwa msukumo wa ghariza ambayo haina fikra. Huyu matendo yake ayafanya kwa msukumo wa fikra. Sawa, huu ni msingi muhimu sana nataka muweke. Hatutaki wanyama. Kwa hivyo natija, matendo yetu, tasarufati zetu, suluki zetu ni mazao ya fikra zetu. Tunavyofikiri ndivyo tunavyofanya. Aha, atupa mfano. Asema ndio utaona watu wawili wote ni binadamu, waweza kuwa na misimamo tofauti kuhusu jambo moja, tena misimamo tofauti ya naqidh, ule uko mashariki ule magharibi, kuhusu jambo moja. Ukiuliza huyu aliwezaje kuwa na msimamo hunu kwa hili jambo, na huyu akawa na msimamo tofauti 90 degrees na hili jambo, tofauti nini? Nitakwambia tofauti, huyu fikra yake kuhusu hili jambo ni tofauti na fikra ya huyu. Mfano mzuri niwapigie Nabii Allah Ibrahim na babake. Nabii Allah Ibrahim na babake. Fikra ya huyu aliweza kulisujudia sanamu na kulibusu na kulitukuza. Huyu sanamu lile lile analolisujudia babake na kulitukuza, akatukua shoka akalivunda. Sijui mnifahamu vizuri sana. Kitu kile kile kimoja tumekiweka mbele ya watu wawili, sanamu limetengenezwa kwa jiwe ama kwa mbao. Msimamo wa mtu atoka unyumba moya, baba awakumyea toba wengine ni ami yake, msimamo wake akiliona sanamu lile hulipigia saluti, huliinamia, hulisujudia, huliosha, huliogesha. Kwa nini? Kwa sababu yeye itikadi yake, hiyo ndio fikra ninayoitaka mimi sasa, yangu itikadi, yangu imani, itikadi yake, yani fikra alojenga katika akili yake kuhusu hili sanamu imempekea yeye asujudu na arukumbe ya ile sanamu. Lakini Nabii Allah Ibrahim itikadi yake, yani fikra alionayo kuhusu lile sanamu imempa ushujaa yeye kwenda kulipiga nini? Kulipiga shoka, kulivundilia mbali. Na wakati yeye alipiga shoka hawa ushika kitu, kijana mzee kuingia motoni. Kama huku kwetu mambo mengi, ule uko motoni tu. Ndio ile utaona wewe waweza kumuona mtu amepiga ondo, ni profesa, ana mashahada, amepiga ondo nyuma ya ng'ombe huko joa, au kinga mkojo wa ng'ombe kwa kutabaruku nao, wewe ukapita kwa mbali ukawafanya na stizai na uteka.
Sasa angalia, hule ametukua mauqifi ya ihtiram, mauqifi ya kupiga maondo mpaka kujiogesha. Wewe umetukua mauqifi ya istihza na nini. Tofauti ya misimamo yenu miwili haya ni nini? Ni fikra iliyoko kwenye akili yako ni tofauti na fikra iliyoko kwenye akili yake. Na lao itatolewa fikra iliyoko kwenye akili yake utiwe wewe, na utaweza kutransfer hizi software, na itolewe yako itiwe wale, wewe kesho asubuhi utakuwa unapiga maondo ufanya nini? Huoga mkoyo. Hapa sasa ndio matatizo makubwa sana. Sasa asema Sheikh Mudhaffar, tukikubaliana kwa hivyo, msukumo wa matendo na tasarufati zozote za mwanadamu, sawa ni tasarufati za kimwili ama ni tasarufati za kinafsi ama hata za kifikra, zapekeshwa na fikra alizonazo mwanadamu. Sasa asema kukipatikana halal, kitu chochote cha upungufu, kitu chochote cha makosa kikipenyeza katika fikra za mwanadamu, kikatulia ndani, kikavaa nguo kwamba ni fikra ya kuheshimika, hiko chaweza kubadilika kikawa ni pingu ya kuifunga akili yake kwa jina la fikra. Na ndiyo Sheikh Hassan Safar atuambia, utawaona mitumi wote na hasa mtumi wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kitu cha kwanza alichokianda, alianda na fikra kabla ya kwenda kwenye utekelezaji. Miaka 13 Maka, Waislamu hawakuambiwa kufunga, Uislamu haukuambia watu kuhiji, Uislamu haukuambia watu kutoa zaka, Uislamu endelea mpaka mwisho. Uislamu asilimia kubwa ya kipindi cha Maka na Qur'ani iliyoteremka ni vipi huyu mwanadamu ambaye tunataka sisi kumfanya ni mashrui ya Uislamu katika huu ulimwengu, tutamsafisha, tutamuosha akili yake, tuzitoe fikra zote chafu ambazo fikra zile zitakuwa ni aghlal, ni pingu ambao kesho hata tukampa swala haimpeki mahali. Ndio ile kesho mtu tuziwe kizioni, mpeke misaada ya nguo, mpeki mahala, muundie madeski haendi mahala, engezani klasi za skuli haendi mahala, engezani digrii haendi mahala, kwa sababu kwanza mtoweni zile pingu za kifikra alizonazo kwenye akili yake zilizozama na zikawa za mfunga, kila akitaka kuondoka hawezi kuondoka. Kama Azara alivyokuwa utiziwe pingu kulifahamu lile sanamu, ilikuwa si rahisi kumuondosha kwenye lile sanamu, si rahisi hata ukamswalisha swala 1000 kwa siku. Ndio hapa akatuambia Sheikh Hassan Safar kwamba min huna yansabu ihtimamul anbiya ibadi adhi badiin ala tashihi ru'yati linsani lilkaun. Na ile ndo wazungumzia ru'ya kaunia ndo hii. Kwanza mitume walikuja kwanza kusahihisha itikadi za huyu mwanadamu, fikra za huyu mwanadamu, tathiru lfikri min alkhurafati wal asatir, kusafisha hizi fikra na khurafa nyingi ambazo zimetufunga pingu, itakuwa iye hayawezekani, kila tukitaka kuntalik za turudisha. Kwa hivyo masala ya imani, masala ya itikadi, masala ya fikra katika barnamiji ya risala za mbingu yatangulia kuliko masala ya program za kutenda. Alladhina amanu, asema Sheikh Hassan Safar, angalia hizi aya, alladhina amanu kisha waamilu salihat, alladhina amanu waamilu as-salihat. Sasa ikifahamika hapo, ndipo utakuja kwamba pana haja sana tutie kitujio katika jamii zetu sasa, na shida iko hapa. Mathalan, mimi katika bongo langu sasa hivi kuna fikra 1000. Wewe katika bongo lako kuna fikra 1000. Zimekuwa kila upande. Kuna fikra umesomeshwa madrasa, kuna fikra umesomeshwa chuoni, kuna fikra umezisikia barazani kwa marafiki, pengine zimekuathiri umezitia. Kuna fikra umezisikia kwenye sinema, kuna fikra umezisikia kwenye ziswa, kuna fikra umemsikia baba, kuna fikra umemsikia mama. Sasa kutili zimerundikana karibu 1000. Katika zile fikra 1000 kuna fikra mzuri nyingi, karibu 700 au 800 au 900. Lakini kuna fikra kama 50 moja pale ni khurafat. Kuna fikra pale kama 50 moja nyingine ni asatir.
Kuna fikra kama 50 nyingine pale, endelea. Zile ambazo ni percentage ya 5 tu pengine percent ama 10% au mara nyingine hata inaweza kuwa 2%, lakini ni kama virus zimeingia ndani ya fikra, zimezipiga pingu fikra zako nyingine zote za sawa, umekuwa huwezi kutembea, fikra zile ndio zimekukalia mbele yako. Sasa Sheikh Hassan Safar asema hii si kazi ya kufanya peke yangu, niwasomee maneno yake. Anena walau aradna an nukhdhi'a al-afkara saida fi mujtamaatina, lau tutataka kuzituja hizi fikra zote zinaopekesha mujtamai wetu, walati tuathiru fi suluki nnas, na zinaoathiri katika nyendo za watu, basi asema twahitaji, ametumia neno fahsin mukhtabari, twahitaji maabara. Mato peke yake hayatoshi. Si umeona wewe leo ukitaka kuiangalia damu ina ziini ama haina ziini za maradhi, utaiangalia kwa mato, utaiona? Huioni, mpaka uitie kwenye maabara. Na hizi fikra pia mara nyingine kuziangalia yuyu hatuzioni mpaka zitie kwenye maabara ya research. Asema tahtaju li fahsin mukhtabariyin daqiq, tena ile inaudika sana. Tukifanya hivyo, asema la wajadna, tutapata anna nisbatan kabiratan min hadhihi al-afkar, kuna percentage si ndogo kubwa katika afkari zinazopekesha jamii zetu, hiya afkarun salbia, hizi ni afkari ambazo ni mbaya sana, khatia, za makosa, wa tasawuratin khurafia, kuna na tasawurati nyingi za kikhurafa, za kisuperstition, munharifa, za kupotoka na za kutupotosha na sisi. Asema wal adha fil amri, na la kushangaza zaidi kwenye hili jambo, anna hadhihi al-afkar sio tu zimewatia watu pingu, tamtaliku qadasa, zimevaa nguo ya utakatifu zingine, wa himaya, na zimejengewa himaya ya kisharia nyingine, na ukizigusa utachapwa wewe. Hatari iko hapo. Si kwamba tu utakwenda uambie watu hii fikra ya khurafa, hii fikra ya khurafa iwateni. Zingine zimejengewa ngome na zimevishwa kadasa, na watu wako tayari kupigana jihadi na kukuua shekhe ukijaribu kuzigusa hizi. Si jambo rahisi hilo. Asema wa himayatan shar'iyya haithu ya'tabirunaha juz'an min ad-din, mpaka wamefika wakati waziona ni sehemu katika dini. Na asema na lau tutataka kuzihesabu hizi twaweza kutunga mausua encyclopedia, tukianda na alifu na b. Kwanza tukazikusanya kila fikra zenye ziandao neno lake kwa alifu tukaziweka kando, na kila fikra ziandao kwa b tukaziweka kando. Twaweza kutoka na mausua dhahma ya fikra hizi katika aqaidi, katika akhlaqi, katika mahusiano ya kijamii, katika misimamo ya kisiasa, mpaka katika mbinu za kimalezi. Tumejawa na pingu katika masala kama haya. Wakati umeniishia, lakini nilikuwa nimefika kwenye suala nataka kuuliza sasa, aliuliza Sheikh Hassan Safar. Aha, tumeelewa sasa pingu za kifikra ni zipi na hatari yake ni ipi. Sijaja kutaja mifano, na lau zataka kukusanywa zaweza kuwa kiasi gani. Kuna suala lingine alikuwa ameuliza Sheikh Hassan, kaifa nashaat, zilianzaje fikra hizi? Ziliingiaje kwa mwanadamu fikra hizi? Haya, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima, kesho nataka nimalize kipande hiki na niwape na mifano miwili mitatu ya pingu hizi za kifikra, na baadaye twende katika pingu za kinafsi, na kesho kutwa inshallah twende katika pingu za kijamii. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.